Si madereva wanasikia mzuri
Kenya US relations because of the atrocities done by William Kipchirchir
Mtoto anasikia vizuri.
Kwani raping imeanza na nani?
Samoei Ruto. Kenya haija open that inquiry.
Mtoto mwenyewe atasema
Nataka niulize huyu Murkomen ati ako na masters mbili kwa law.
Kwani mwenye amerepiwa asemi anasema.
Ni kipengele gani atasimama aguze Gachagua?
Ruto anaingia wapi? Kwani raping imeanza na Ruto?
Murkomen, ni kipengele gani hiyo? Gachagua is not a public servant kuweka siri za nchi. Hajakula kiapo yoyote and he can speak anything and there's nothing you can do.
Mtu akirepiwa ni Ruto.
That's a fact. Point two, kesho mimi naomba ruhusa kama nitapewa. Nisipopewa nitasupport watu mbili tatu fair.
Eh, haki. Leta leta niende. Naenda. Naenda, naenda.
Lakini
Nimetoa basi mbili.
kesho whether Rigathi Gachagua atashuka airport
Ametoa basi mbili.
Hiyo pesa ya Gachagua chakula.
ama atashuka ya JKIA ama Mombasa venye wanasema ama Kisumu ama hata wapeleke airstrip ya Lodwar.
Ati anatoa basi mbili.
But kesh tomorrow this country will feel the heat of opposition.
Ati ya kwenda airport. Ati. Hawana fikiria nakuja airport.
For a very long time we have been lied by one man, our friend jirani yetu kutoka Mtoni.
One and only.
That is the only man who can be in opposition.
Gachagua analanda hapa.
That's a lie.
Hapa hapa JKIA.
Kesho mtaona na mtafeel.
Analanda hapa. Mombasa. Huko ndiye anaenda kunyongwa.
Rigathi Gachagua hakuna mtu atamuguza, na wakimuguza, walai, wakimuguza, wakimuguza,
Na alipelekwa Mombasa.
Mutadu mutafanya
Ruto, Ruto, utaenda Sugoi asubuhi.
aje na kitu kama hiyo.
Hakuna.
That's a fact.
Kwani Gachagua ni baba?
Gachagua ni nani?
Tulienda tukakula mchele, kwani hamukuona? Sasa kesho tutaingia State House.
Kama tuli kama aliimpeachiwa.
Mulikuwa na njaa.